Serikali imeziagiza taasisi za umma kuondoa urasimu katika mchakato wa ajira hususan za mikataba na kuhakikisha zinafanyika kwa uwazi. Michuano ya kombe la Samia Super Cup itakayoshirikisha timu 4 zinazoongoza ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara inaanza kutimua vumbi leo jijini Arusha. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika kipindi cha Asubuhi Njema kinacholetwa kwako nami Kisa Mwepiana. Tunaanza na taarifa ya habari. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew ameiagiza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Tabora TUWASA kwenda wilaya za Urambo, Kaliua pamoja na Sikonge kuangalia uwezekano wa kuanza kusambaza huduma ya maji kwa wananchi katika wilaya hizo kabla ya kukamilisha ujenzi wa matanki makubwa ya kuhifadhia maji unaoendelea hivi sasa. Mwanahabari wetu Upendo Salu ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri Kundo ametoa agizo hilo wakati akikamilisha ziara yake huko wilayani Urambo alipokuwa akikagua ujenzi wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unatarajiwa kukamilika Oktoba mwaka huu. Hivyo ameagiza zifanyike juhudi za makusudi kuhakikisha wananchi wanaanza kupata maji kabla ya kukamilisha baadhi ya miundombinu.
Tunataka solution ya watu kupata maji wakati ujenzi ukiwa unaendelea. Haya yote tuna tap maji kutoka bomba la milimita 900, si ndio? Tunakuja kwenye bomba linachukua la milimita 700. Linatoka 700 linakuja 500. Linaenda la Sikonge milimita 400, si ndio? Urambo pamoja na Kaliua milimita 500 bomba hilo. Sasa hayo yote tunayajua, si ndio? Swala ni kwamba tufikirie nje ya boksi, tunatatua vipi tatizo la watu sasa kuanza kutumia maji ya Ziwa Victoria? Kwa sababu ninachokiona mimi, maji haya tunayoyapata ni maji ambayo yako treated na Kashuwasa.
Kisima kikichimbwa baada ya muda mfupi tu maji yameisha. Na nilishaeleza kwamba mwaka 2018 milioni na milioni za hela zilirudi, milioni zaidi ya 550 zilirudi serikalini baada ya kushindwa sisi kupata maji. Na hata pale ambako tumeshachimba visima maji hayakai, baada ya muda yanaisha. Tunachokuomba tu ni kwamba maelekezo uliyotoa yafanyiwe kazi tupate maji.
Mradi wa kupeleka maji kwenye wilaya za Urambo, Kaliua na Sikonge unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 166 ni utekelezaji wa mpango mkakati wa kusambaza maji kwenye miji 28 nchini, mpango ambao ni wa serikali ya awamu ya sita uliolenga kukabiliana na tatizo la maji nchini, hasa kwenye maeneo ambayo yamekuwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa maji chini ya ardhi.
Kwa kweli kwa sisi wanaume walikuwa wanatuambia labda mnaenda kwenye masuala yenu, mpaka tutaka kuachika kwa ajili ya maji, tutaka kuachika kabisa, kelele kila siku haziishi ndani.
Tunaomba watuharakishie, tujaribu kufanya mambo yetu huku. Maana yake hata makofi walikuwa wanatandikwa wakina mama na wakina baba. Maana yake kuna nyakati za kuishi na mama wa mji.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Serikali imeziagiza taasisi zote za umma kuondoa urasimu katika mchakato wa ajira za mikataba kwa kuhakikisha mchakato wa ajira hizo unakuwa wa uwazi na kuzingatia ushindani ili watakaoajiriwa wapatikane kwa uhalali, hali itakayosaidia kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira nchini. Taarifa zaidi na Amani Mbando kutoka jijini Dodoma.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene, wakati wa kikao kazi cha waziri na wakuu wa taasisi za umma nchini.
Nakwambieni wako wengi ambao hawapewi majukumu, inapita muda mrefu mpaka wengine miezi 8, halafu anarudisha barua, mimi nafasi hii ina mtu tayari. Kama nafasi hiyo ina mtu tayari, kwa nini kuanzisha mchakato? Mchakato wenyewe hujauanzisha, ili establishment ijue kwamba hiyo nafasi ina mtu na yuko mtu ambaye ana uwezo wa kuishika nafasi hiyo. Ndio maana analetwa mtu pale, tunaleta mgongano.
Awali akizungumza katika kikao hicho, naibu waziri ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Deus Sangu alieleza changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili watumishi wa umma nchini ambazo zimezibaini wakati wa ziara kwenye mikoa mbalimbali nchini.
Kuna watumishi ambao muda mrefu walikuwa na madai yao na malimbikizo ya mshahara, lakini ukifika huko kwenye mamlaka zao za ajira, malimbikizo yao hayashughulikiwi, yamekaa pale, na yale machache yanayoshughulikiwa hayashughulikiwi kikamilifu, yanaletwa utumishi, yanakuta na kasoro nyingi, yanarudishwa, na hivyo kupelekea kuchukua muda mrefu katika kushughulikia masuala ya malimbikizo ya mishahara. Hili rasmi ni tatizo kubwa, na sehemu kubwa wengine wamebadilisha kama hii ni sehemu ya kufanya biashara. Mtumishi ambaye hatoi chochote kwa baadhi ya watumishi wasiokuwa waaminifu, hasa hili ni kwa maasa watumishi wasiokuwa waaminifu.
Kwa upande wao, baadhi ya wakuu wa taasisi za umma wamebainisha namna walivyojipanga kusimamia rasilimali watu katika utumishi wa umma.
Zaidi ya ma-intern ambao ni wanafunzi wanatoka kwenye vyuo wako zaidi ya 33. Tuna wale wa mkataba kwenye mikoa yote 26, kwa sababu tunapunguza unemployment gap. Mikoa yote 26 tunao wawakilishi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania.
Sisi tuna wajibu wa kusimamia. Sasa tusipojiweka vizuri katika kusimamia watu au wa maafisa wa NEMC ili weza kusimamia sekta hizi nyingine, basi hatuwezi kufanya kazi zetu vile inavyotakiwa. Tumesisitiziwa kuwajenga, kuwainua, kuwakuza rasilimali watu ili tuweze kusimamia rasilimali nyingine.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Zaidi ya wananchi 140,000 wanatarajiwa kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura wilayani Kilosa katika mkoa wa Morogoro, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku vijana wakitakiwa kutumia fursa hiyo ili kutimiza haki yao ya msingi na ya kikatiba katika kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia. Taarifa hii hapa na mwanahabari wetu Jimmy Mengele.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamidu Shaka ametoa wito huo wakati akikagua vituo 421 vya kuandikisha wapiga kura, akihimiza wananchi kujitokeza kwa wingi, huku akieleza vigezo vya uandikishaji ikiwemo umri wa miaka 18 na zaidi, uraia wa Tanzania pamoja na kutokuwa na pingamizi lolote la kisheria.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ukiangalia takwimu zile kwa asilimia karibia 70, kuna muonekano wa kwamba vijana hao zoezi hili litawagusa zaidi. Lakini sio hao tu, hata wale ambao nao pia wanakuja kuhamisha taarifa zao, lakini wanaokuja kufanya masahihisho, kwa maana kama kuna makoseo katika kadi zao, lakini vile vile kufuta taarifa za wapiga kura ambao hawastahiki, kwa wale ambao wamefariki na ambao pengine kwa bahati mbaya wako kizuizini, kwa maana ya kwamba wako jela na mpaka muda wa uchaguzi utakapofika watakuwa hawajatoka, basi pia kuna hiyo nafasi ya kufanya mapitio na kufuta hizo taarifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Beatrice Mwinuka amebainisha kuwa zoezi hilo linaendelea kwa utaratibu mzuri, huku afisa uchaguzi wa wilaya Betrei Luega amesisitiza kuwa siku 7 za uandikishaji ni fursa muhimu kwa wananchi kuhakikisha wanatimiza haki yao ya kikatiba.
Lakini pia ni wasii wale ambao hawajawahi kuandikishwa. Kumekuwa na maswali ya kwamba tukienda tunaulizwa nini. Ni taarifa za kawaida. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi sana wale wote ambao hawajajiandikisha waje sasa kujiandikisha. Hakuna mambo magumu, hakuna maswali magumu, ni taarifa zako tu ambazo unatakiwa kuzitoa ili ziweze kuandikwa kwenye daftari la kudumu.
Sasa niwaombe na kuwasihi sana wana Kilosa kwamba zoezi hili lina muda maalum. Leo limeanza, tarehe 7 litakuwa linakamilika. Hakutakuwa na muda mwingine wa nyongeza. Kwa hiyo ni vizuri tukaambizana mtu mmoja na mtu mwingine ili hatimaye wote tuweze kufika na hatimaye kuweza kujiandikisha ili tusipoteze haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi ambao tunawataka.
Uandikishaji unaendelea katika vituo 421 vilivyotengwa wilayani Kilosa, huku mamlaka zikiendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kuhakikisha wanajisajili kwa wakati. Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Hapa jijini Dar es Salaam, ubalozi wa Saudi Arabia nchini umesema utaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa muda mrefu imekuwa na uhusiano wa kindugu na kushirikiana katika mambo mbalimbali yenye lengo la kuwaletea maendeleo wananchi.
Balozi wa Saudi Arabia hapa nchini Yahya Akesh ametoa kauli hiyo wakati alipokutana na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA katika ubalozi wake na kukabidhi msaada wa tende na misahafu, vitu ambavyo vitakwenda kutolewa kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
من التمور الفاخرة خصوصا في شهر رمضان المبارك. في هذا العام تم تخصيص 2500 طن من قبل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، منها كان حصة تنزانيا 75 طن، تم تسليم 50 طن إلى وزارة الخارجية و25 طن إن شاء الله في تسليمها إلى زنجبار.
Kinachofanyika leo ni sehemu ya kutekeleza mradi au mpango wa Saudi Arabia ambao unahusisha kuwafuturisha wale waliofunga. Mpango huu au mradi huu unahusisha ugawaji wa tende, lakini pia ugawaji wa misahafu kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania.
Akizungumza kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga ameshukuru Saudi Arabia na kiongozi wao Mfalme Salman kwa msaada huo ambao Tanzania itapokea tani 750 za tende, ambapo tani 25 zitapelekwa visiwani Zanzibar.
Kwamba katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kama huo ameamua kuwafuturisha watu kupitia ubalozi, kupitia wizara yake ya mambo ya dini, na pia kugawa tende kwa Waislamu wa Tanzania, lakini ikiwa ni jambo ambalo halifanyi kwa Tanzania tu bali katika nchi nyingi. Tushukuru kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimepata bahati hiyo. Kwa
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Katika kuhakikisha elimu ya ufundi stadi inawafikia watu wote, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA imeendelea kufanikisha mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025-2026 kwa kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi wa kuchangia uchumi wa nchi. Mwanahabari wetu Roda Simba na taarifa zaidi kutoka jijini Dodoma.
Hayo yameelezwa jijini Dodoma na mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Anton Kasore wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio na mwelekeo wa mamlaka hiyo katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita.
Tunasema kwamba VETA ni kwa ajili ya wote, haitizami umri wala kutizama elimu ya mtu aliyokuwa nayo, ni wote, kuanzia vijana mpaka wazee, wahitimu wa vyuo vikuu, hata wale ambao wanataka kustaafu lakini anajiona kwamba ana uwezo wa kwenda kutekeleza shughuli fulani. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba kwa sasa elimu na ujuzi ndio mpango mzima. Nadhani hili jambo mmekuwa sasa hivi mkilisikia tokea tarehe 1 mwezi wa Februari baada ya kuzinduliwa kwa sera yetu ya elimu na mafunzo ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kasore amesema kuwa katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2024 jumla ya vijana 295,175 wamedahiliwa kwenye vyuo vya VETA kupitia kozi za muda mrefu na mfupi.
Kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, kuna maelekezo ambayo yalitolewa kwa ajili sasa ya kuielekeza serikali. Na mojawapo kwenye eneo letu la ufundi stadi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na kuwajengea uwezo wa wakufunzi ambao wanaenda kutoa mafunzo katika vyuo vyetu vya ufundi stadi. Lakini sambamba na hilo kulikuwa ni swala la kuboresha mitaala, na mitaala hiyo iwezeshe kuanzisha program kulingana na mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa ambayo yanaendana na mapinduzi ya 4 ya viwanda.
Akizungumzia mpango wa utambuzi na urasimishaji uliopatikana nje ya mfumo rasmi, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA imewafikia wafungwa 214 katika magereza na kuwapatia vyeti katika fani mbalimbali.
Tumeweza sasa hivi kutambua watu 214 ambao wapo kwenye magereza mbalimbali ya Ukonga, Arusha na Morogoro, na hawa tumeweza kuwatambua ujuzi wao, tumeweza kuwapatia vyeti vya utambuzi wa ujuzi, na sasa hivi wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali Na kwa mtu kuridhika na kuweza kutambua huyu mtu kweli ujuzi huu anao na unatambulika. Na programu hii ni endelevu.
Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya waokota taka, watu wanaojishughulisha na kuokota taka wameiomba jamii kubadili mtazamo kwa kuacha kuziona taka kama uchafu na badala yake wazichukulie kama fursa ya kuingiza kipato kwa kuzingatia kuzitenganisha kulingana na aina na wakati wa kuzihifadhi. Siku hii ambayo imeadhimishwa hapo jana Machi 3 imeadhimishwa huku dunia ikiwakumbuka waokota taka 11 waliouawa na walinzi wa chuo kikuu cha Barakui cha nchini Colombia mwaka 1992 ili miili yao itumike katika chuo cha afya kwa ajili ya utafiti wa kitabibu. Hapa Tanzania, maadhimisho hayo yalifanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo afisa tarafa ya Kariakoo Adrian Kishe pamoja na wadau wa taka na waokota taka wameitaka jamii iwatambue na kuwathamini kutokana na umuhimu wa kazi yao.
Basi tuwawezeshe vijana sasa waingie katika lile kundi la ajira rasmi, kwamba utakuwa na andiko lako, utakuwa na mradi wako, utakuwa unazitoaje taka katika hili jiji la Dar es Salaam, na hivyo utajiingizia kipato, lakini sisi tunapata manufaa ya kuwa na mji ambao ni safi.
Sasa sisi kwa kushirikiana na idara ya mazingira na idara ya taka ngumu watatutuma sisi kama taasisi, tutakwenda kwenye hizi jamii tutumike sasa kama mkono wa pili wa serikali kama inavyotambulika, ili sasa tuweze kuisaidia serikali katika eneo hilo muhimu kufanya recovery ya hizi taka pale inapozalishwa, ili sasa hizi taka zitusaidie kutengeneza uchumi.
Vijana wanaosimamiwa na asasi yetu wanakusanya takriban tani 500 za taka za plastiki na karatasi kwa mwezi, sawa na tani 125 kwa wiki na sawa na tani 17 kwa siku. Hizi ni taka na zile zilizosambaa katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam.
Huu mkaa wetu unatengenezwa kutokana na taka zile zinazobaki kutoka katika vifuu vya nazi pamoja na maganda ya ndizi. Haya tunayachanganya ndio tunatengenezea huu mkaa.
Kuungana kwa pamoja kupaza sauti dhidi ya changamoto wanazokutana nazo, changamoto za bei, vifaa, unyonyaji na changamoto zingine kwenye kazi yao.
Mtazamaji, na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Michuano ya Samia Super Cup kumrazi mtazamaji, nitarudia taarifa hiyo. Michuano ya Samia Super Cup zinazoshirikisha timu nne zinazoongoza katika ligi kuu soka ya wanawake hapa Tanzania bara yanaanza rasmi jijini Arusha, ambapo katika mchezo wa kwanza utazikutanisha Yanga Princess dhidi ya Fountain Gate Princess, huku mechi ya pili ikiwa baina ya Simba Queens dhidi ya JKT Queens. Timu hizo zinakutana katika michuano hiyo ambayo imeandaliwa katika kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake yanayofanyika kitaifa jijini Arusha. Tujiunge na mwanamichezo wetu.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ndiye anayezindua michuano hiyo, huku akiwaalika wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi ili kuifurahia burudani ya mpira wa miguu kutoka kwa mabinti yao.
Kwa naomba kutumia fursa hii kuwakaribisha. Mtaenda kuona uwanja kwa sababu leo nasikia kutakuwa na vikao vya hapa na pale na sehemu ya mazoezi. Na kesho nitumie fursa hii kualika wananchi wote wa mkoa wa Arusha waje wazione timu zetu zikimenyana katika uwanja wetu ambao kwa mara ya kwanza tutacheza timu 4 kwa siku moja.
Kwa upande wa timu zinazoshiriki, zinaeleza kufanyika kwa mashindano hayo kunachagiza ukuaji wa soka la wanawake hapa nchini.
Kwa niaba ya wenzangu, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, walimu wetu wametumia muda wao kutupa kile walichonao katika uwanja wa mazoezi. Kilichobaki ni sisi kwenda kukionyesha katika uwanja wa mechi, na tunaamini kesho tunaenda kupata matokeo.
Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na naamini kesho kutakuwa na mchezo mzuri kwa sababu JKT nao ni timu bora, Simba pia ni timu bora. Sisi kama Simba Queens tunaahidi tutashinda katika mchezo huo. Tumejiandaa vizuri katika mashindano haya.
Mara zote tunapokutana na Simba Nakuaga na mchezo mgumu, haukuagi mchezo mwepesi. Kwa maana hiyo tunawaalika mashabiki wote wa JKT na wale wote ambao sio wa JKT na wananchi wote wa Arusha waje kwa wingi, waje kutusapoti ili tuweze kufanikisha jambo hili.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwa kuwa sisi ni wachezaji, ni watu wa kupokea, mimi naamini tunaenda kucheza kwenye maelekezo ya walimu ambao watatupatia, tukiwa tunajua kabisa ni mchezo wa matokeo, ni mchezo ambao unahitaji mtu ashinde ili aendelee sehemu nyingine.
Mwakilishi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Baraka Kizuguto anaainisha vigezo vya kuteuliwa kwa timu hizo nne.
Vigezo vilivyotumiwa na TFF tumesema cha kwanza tulichukua timu tatu ambazo zipo kwenye msimamo wa juu ambayo ni Simba, JKT pamoja na Yanga Princess. Nafasi ya nne ilikuwa ni timu mwenyeji kutoka ligi kuu. Bahati mbaya kwa sasa mkoa wa Arusha haukuwa na timu mwenyeji. Kwa hiyo timu ya karibu mkoa wa jirani ikawa ni Fountain Gate. Kwa hiyo ndio ilipata nafasi. Lakini asili ya Fountain Gate ilikuwa ni timu ya Arusha ikiitwa Tanzanite Queens miaka ya nyuma. Kwa hiyo wakawa na vinasaba vyote vya kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo ndugu waandishi, nataka tuliweke wazi hilo pia muweze kuelewa kwa nini timu hizi nne zimepata nafasi ya kushiriki mashindano haya.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Timu ya Tabora United ya mkoani Tabora imefanikiwa kusonga mbele katika mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB mara baada ya kuichapa timu ya Transit Camp kwa mikwaju ya penalti kwa 4-2, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Jamhuri ulioko katika mkoa wa Dodoma. Tupate nafasi ya kusikiliza hisia za makocha na wachezaji mara baada ya mchezo huo.
Game ilikuwa nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama bila mtu yote kupata injury na tumeibuka na ushindi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya hewa hatujaizoea ya hapa na tumekuja siku moja, kwa hiyo na imani maandalizi yalikuwa muda mfupi, namshukuru Mungu tulichokipanda tumekivuna.
Tulikuwa na mipango, tumewaona Tabora wanavyocheza na sisi tukajua tufanye vipi ili tuwazuie, na kweli tumewazuia mpaka mechi inaisha 1-1, tumeenda kutolewa kwenye penalty. Na nashukuru wachezaji wangu wamepambana vizuri, yale maagizo tuliowapa wameyafuata. Kwa hiyo nashukuru hicho tulichokipata.
Na mtazamaji, mwisho wa taarifa ya habari. Hivi punde tutarudi tena kwa ajili ya uchambuzi wa vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo.